Ulisema mama mboga atasaidika, lakini sasa naona umefinya zaidi mpaka penye anaenda ako anaenda nyumbani sasa, ile akurudi nyumbani kupakia.
Kwa majina naitwa Charles Kinara, mimi ni mkaaji hapa Iten na mimi pia ni dereva ya matatu. Tunafanya kazi na watu wa boda ambao wamekuwa hapa wakisema malalamiko yao. Naona sehemu ile nikiangalia upande ile naona nyumba yao ya kukaa sasa ile mvua inanyesha ni ile ni toilet ya watu ya kukojolea. Sasa mimi nataka niseme kama Wesley anakubali hiyo kitu ikuwe ya kukojolea na hiyo watu wananyeshewa na mvua, hiyo kweli ni ungwana? Sasa Jumamosi hiyo kitu inatumika kwa kuleta pesa ya kuku hapo. Sasa nilikuwa nataka niambie Wesley, hii watu ya boda wanakaa kwa lam. Alafu watu wenye wanashona viatu wanaondoa hii nyumba.
Kwa majina naitwa Wesley Kiptoo Cherop, natoka from Elgeyo Marakwet. Mimi ni driver hapa Iten. Tuko hapa kama drivers na watu ya pikipiki. Kama budget yenye tuko naye hapa Iten ni kama sisi tunaumia sisi kama watu ya chini. Hustlers walisema tupige kura tukue na Hustlers, lakini Hustlers tunaona tunaumia. Ukiona kama county wanaweza tumia magari mingi kutembea nayo, na hiyo ni pesa yetu yenye tunalipa. Si serikali ndio wanalipa, ni sisi ndio tunakatwa, ndio hao wanatumia. Ukuja kuona kama Iten hapa county ni kama hii barabara yetu mara makuna, ukifika stage ni chafu, toilet hatuna. Ukifika hapa ni toilet ni wamama ndio safi, ukienda ile wanaume hakuna hata mtu ya kuchunga, na tunasema tunalipa tax hapa Iten. So ni maana gani tulipa tax na Wesley anaendelea kaa kwa kiti yake? Pia soko kama Saturday wako shida sana. Hata mimi naona watu ya soko sijui wanalipa nini tax hapa Iten. Ni hasara tu, kwa sababu kazi yao haifaidiki, wanakosa mvua ikifika hapa wanahama kwa barabara hapa. Sasa hii ni kaunti kweli ama hii ni tuko kwa njia nyingine ambayo haielewekani, na tunalipa tax sisi wote. So kama ule mtu anakata tax, si mimi naomba kama rais, tafadhali angalia mtu anaitwa Hustler. Ulisema mama mboga atasaidika, lakini sasa naona umefinya zaidi mpaka penye anaenda ako anaenda nyumbani sasa, ile akurudi nyumbani kupakia ya kondoo. Kitu ya pili, ukiona kama highway hapa hivi kama serikali sasa saizi kuna corruption mingi sana. Kanjo wako, polisi wako, forest wako, ukifika hapa chini unasema unashikwa hata makaa moja unalipa pesa. So tunashindwa hiyo pesa inakatwa tax ama inaenda kwa mfuko ya mwingine. Hiyo ni maana gani sisi tukaa hapa Kenya tukisema tuko na watu ambao wako kwa serikali na hapa serikali hakuna? Hebu tusaidiane, kama ni traffic wako barabara wafanye kazi yao kulingana na traffic, si maneno ya kusema ati oh sijui nini fulani ashikwe ongo kidogo. Haya, kanjo ndio tena ukikuta anapiga picha gari ya mtu hajajua amebeba nani hapa barabara, anasema ati sijui nini 5000. Hiyo pesa gani hiyo tunafanya riam? Kama ni riam tukufungwe, kama ni riam tushikwe riam kwa once na ikuwe once and for all, si ati ile ongo tunapeana kila siku. Discipline ikuje kwa county kama Wesley pale hawezi pepa mtu, na kuna mtu unaweza toka kwa ofisi anaweza ingia gari, na sheria ya barabara ikuwe stage ndani, na kama ni stage ndani ikuwe stage ile ya kusaidika.